Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo katika kivuko cha Mushasha ambapo tunatazamia kuvuka kuelekea ng'ambo ya pili ambako tunakwenda kueneza Injili, na nipo na mchungaji wa jimbo la Ihembe la kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hapa kama unavyotuona tumekaa kwenye mitumbwi ambapo tayari naona maji yanaanza kuingia, na kwa hiyo unaweza kuimagine ninachokisikia kwenye moyo wangu, lakini kwa sababu ni neno la Mungu na tunaenda kueneza Injili, wasiwasi ni mdogo sana. Sema nina wasiwasi lakini hautakuwa mkubwa sana. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndio, wewe ni mchungaji wa jimbo la Ihembe na wewe ndiye uliyeambatana na hii kwaya, wanakwaya kuelekea katika huduma ya neno la Mungu hapo kesho Jumapili. Na sasa tunaomba tuambie mawili matatu. Ukijitambulisha itakuwa vizuri zaidi, lakini twende moja kwa moja lengo hasa la kupita katika kivuko hiki. Hivi hakuna njia nyingine?
Sawa.
Ndio.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa mchungaji Rubanga Elinathani, mchungaji wa jimbo la Ihembe.
Ndio.
Kweli nimeambatana na kwaya hii na umati huu mkubwa unaouona huku nje ni kwa ajili ya kazi ya Injili. Tunaenda Chamengo katika misioni yetu ya jimbo letu.
Ndio. Ndio.
Misioni hiyo iko chini ya usharika wa Kasheshe. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa jimbo pale. Kwa hiyo ninatamani kwamba tueneze Injili mpaka huko.
Ndio.
Kwaya niliyoambatana nayo inatoka Nyakayanja, usharika wa Nyakayanja, kwaya ya uinjilisti. Kwa hiyo inaenda kufanya kazi ya uinjilisti.
Ya uinjilisti.
Kwa hiyo lengo letu ni kwenda kufanya kazi ya uinjilisti, lakini zaidi kumpokea baba askofu anapokwenda kule kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Na tumetumia kivuko cha maji kwa sababu hakuna njia nyingine tofauti na hii, isipokuwa labda ukitaka kuzunguka kwa gari, na penyewe kule miundombinu ya barabara bado ni migumu.
Ndio.
Tumefanya kila jitihada kusudi baba askofu apite kule, na yeye atapita kwa shida, lakini tuna imani kubwa palipo Yesu mambo yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Kwa hiyo tuna imani kwamba atafika.
Ndio. Ni mtazamaji, sisi tumeanza safari alfajiri na mapema. Kama unavyotuona tuna vumbi, lakini pia na sasa tupo majini kuelekea Chamengo ambako tumeambatana na msafara wa pikipiki nyingi kama ambavyo unaona zinavyopita, lakini na sasa tupo majini. Kwa kweli tunahitaji maombi yako ili tuweze kufika salama, tueneze Injili, lakini pia watu waokolewe na wajue kwamba katika Yesu Kristo kuna kila hitaji la maisha yao. Kwa yule ambaye anatufuatilia kwa sasa, una neno gani la kumwambia mchungaji?
Kwa kweli Yesu ni mzuri. Ukituona hivi ni kwa sababu ya Yesu. Njia hazipitiki, lakini sisi tunaenda kwa sababu tunampenda Yesu.
Ndio.
Na sasa tunakwenda kwa ajili ya kazi yake, na tunaamini yote yatakuwa chini yake na tutafaulu kabisa. Na tuna imani kwamba tutakapofika kule injili ikahubiriwa, watu wataongezeka kutoka watu 54 na watakwenda wengi zaidi.
Ndio. Ndio. Mtazamaji na mfuatiliaji, kwa kweli sisi tunatafuta namna nzuri ya kuweza kuvuka na kufika kule mbele. Kama ambavyo unaona tutatumia hii mitumbwi ambayo kwa kweli ninaweza kusema kwamba ni huduma ambayo ndiyo pekee inayopatikana katika maeneo haya, na unavyoona hapa chini tayari kumevuja, tayari kuna maji ndani ya mtumbwi. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji maombi ya hali ya juu sana. Na wanakwaya huku nyuma, ninatamani kama mngelikuwa mnatusikia angalau mkatupa kapambio kafupi sana wakati tunaelekea kwamba tuanze safari yetu ya kutoka eneo hili la panaitwa Mushasha.
Pambio ya nguvu la Mushasha kuelekea Chamengo,
Aya, sasa unaona mimi sasa hapa ni kuache kwa wanakwaya ambao wanakwenda kutupa pambio fupi ambayo itatufungulia milango, lakini tunakoelekea Mungu anatusaidia. Yadhuru nini? Kwa njia zote Kristo anahubiriwa.
au wapige wimbo.
Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Karibu mimi na wewe tuambatane ili tufike kule kueneza Injili. Asante.
Kaza mwendo tutafika, Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu.
Mtazamaji, tunaelekea Chamengo kutumia kivuko cha Mushasha ambapo tayari tupo ndani ya mtumbwi kama unavyoona na tunaendelea na safari. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe, ninakupeleka moja kwa moja ng'ambo ya pili, lakini hapa nipo na mwanakwaya mmojawapo. Hawa nilionao wote ni wanakwaya, lakini nipo na mwanakwaya mmojawapo ambaye anaimba katika kwaya hii ya Uinjilisti. Na habari ya mchana,
Namshukuru Mungu, safi, niko vizuri.
tafadhali tuambie majina yako na kule tunaenda kufanya nini haswa.
Majina yangu naitwa Jonaus Martin Luharara, ni mwimbaji katika kundi hili la Uinjilisti.
Ndio.
Huko tunaenda kuinjilisha, tunaenda kupiga injili. Lakini pia napendezwa sana na hatua hii tulioifikia.
Ndio.
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza naweza kasema kufanya shughuli yenye nguvu namna hii ama iliyo na uzito namna hii, kwa sababu wala sijawahi kuvuka kivuko kama hiki, lakini Mungu atatuwezesha nadhani.
Ndio. Amina.
Yeah.
Tafadhali ninatamani nipate sauti ya mwanadada au mwanamama mmojawapo ambaye yuko tayari. Mimi natamani nikuhoji wewe. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Haya, Yesu yupo kazini na hatuogopi. Kwa njia zote Kristo anahubiriwa. Tupo majini na mimi sijawahi kutumia kivuko cha majini, lakini kwa mara ya kwanza ninamshukuru Mungu kwamba nimepanda. Sijui kwako ikoje?
Mi naona hali ni nzuri, namshukuru Mungu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye maji. Kwa hiyo tunaenda kuendesha injili kule tunapoenda Chamengo. Kwa hiyo tunaomba Mungu atutangulie.
Amen.
Unatazama ELCT-Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.